Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa takribani Wakenya milioni 15 wameajiriwa na biashara ndogo ndogo na za kati ambazo zinachangia asilimia 85 ya ajira zote nchini. Washikadau katika sekta hiyo wamedai kuwa wanawake wanamiliki zaidi ya nusu ya biashara hizo na kuna haja ya kuwawezesha kupitia mafunzo, ushauri wa kibiashara na fursa za masoko ili kuimarisha uchumi. Mpango mpya wa kuendeleza biashara ukizinduliwa kulenga kutoa ulezi wa kibiashara, ushauri wa kitaalamu, msaada wa kiufundi na kuunganisha wafanyabiashara na pia masoko.
One of the challenges I'm currently facing is, one is finances. The second one is how to source for products, because I deal with baby clothes. And sometimes it becomes so hard for you to get those products at a cheaper price.
You realize that a woman starts a business sometimes because they lack anything else to do. When they start the business, they start as an emergency, as a fallback situation. And therefore, because of that, they do not have the skills that are required for them to be able to run sustainable businesses.
We are working with more than 250 women, particularly building their skill sets so that they can have the knowledge, they can be able to build resilient businesses.